Ombi langu kwenu Wanambarali, maji haya Wanambalizi, sorry, Wanambalizi, maji haya yamepatikana kwenye chanzo hapo. Ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kutunza kile chanzo pale ili maji yale yaweze kukusanyika kwa wingi, yatiririke na yalete huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, nyinyi ni walinzi wa chanzo, wala sio sisi serikali. Serikali kazi yetu kuyatoa maji, kuyatengenezea mfumo yaje kwa wananchi. Ulinzi wa kile chanzo ni chenu wananchi. Mkiona watu wanakwenda kuharibu chanzo kile, washughulikieni kwa kanuni na sheria mtakazojiwekea chini ya halmashauri yenu. Naona kuna madiwani hapa. Madiwani, lindeni chanzo cha maji au vyanzo vya maji. Tunzeni mazingira, lindeni vyanzo ili maji yaendelee kupatikana. Ombi langu la pili ni kwa watendaji wa taasisi ya maji ya hapa Mbalizi. Niombe sana, kawaida huko nyuma tulikotoka, sasa hivi Aweso amekuwa mkali kidogo. Maji yanaonekana siku ile ambayo rais anafungua. Siku tatu rais akiondoka, maji hayaonekani. Serikali imetumia fedha nyingi sana kuleta huduma hii kwa wananchi. Isitokee kwamba maji yanakosekana kwa wananchi, na inapobidi lazima yakosekane. Watangazieni na toweni sababu kwa nini siku hiyo maji yamekosekana. Inawezekana kuna matengenezo, inawezekana kumetokea dosari. Toweni tangazo watu wajue.
Maji. Mheshimiwa Rais, hapa Mbalizi tulikuwa hatuna maji kabisa. Kipindi kama hiki tulikuwa tunakunywa maji ambayo ni machafu, lakini tulipokuja, we mwenyewe ulikuja kwa mara ya kwanza, wakaja viongozi wengine tukawaomba, ukamtuma waziri wako, na waziri aliyekuja, Waziri Aweso, Aweso amefanya kazi nzuri sana, na yeye alikuwa kama mkombozi, kwa sababu alipoangalia hii milima akasema hii milima najua ina maji. Alipanda mpaka huko kwenye chanzo cha maji, na kweli tukakuta maji ni mengi. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais, umekuwa mkombozi wetu. Haya maji yanayokuja leo Mbeya vijijini ndio mradi wa kwanza kwa wilaya yetu, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kwa ukubwa wa kiasi hiki weka ya mradi wa Kiwira. Mheshimiwa Rais, mradi wa Kiwira utakuwa mkombozi sio kwa wilaya ya Mbeya tu, lakini Mbeya jiji, wilaya ya Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wote wa Mbeya tutanufaika na huo mradi mkubwa, ndio utakuwa mkombozi wetu. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana. Huku kikwetu tunasema talamba, yani talamba sana. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, huo mradi kwa kweli tunakuomba utilie maanani, uweke msukumo wewe mwenyewe.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.